Akitoa uamuzi wake, hakimu Bernard Ochoi amesema upande wa mashtaka haukuwasilisha ushahidi wa kutosha kuthibitisha madai yaliyoibuliwa dhidi ya mshukiwa Babu Owino.
The defense submitted that the prosecution failed to avail evidence to show the accused was drunk and that the evidence of the waiter serving the accused is of the accused person. The description given in the first part of section 33 of the Act is that the person must be drunk. It is not enough for the prosecution to adduce evidence of disorderly conduct, but must prove that the person was drunk.
Yanajiri baada ya DJ Evolve kutoa ushahidi wake mahakamani akisema kuwa hakumuona mbunge huyo akiwa na bastola wakati wa kisa cha kupigwa risasi kilipotokea katika klabu ya Big Club jijini Nairobi mnamo Januari mwaka 2020. Akitoa ushahidi wake akiwa kitandani, DJ huyo alisema hajui kilichompata kwani alijipata katika gari la ambulensi.
I was having conversations one minute and the next in an ambulance going, in a vehicle going to hospital.
Hata hivyo, alikiri mahakamani kuwa kweli alipigwa risasi na kujeruhiwa siku hiyo, ila hajui bastola iliyotumika ilikuwa ya nani.
However, stated on cross-examination that he could not tell whether the recovered bullet head and cartridges and cartridge case were related. He could also not tell whether the bullet head that was recovered and marked E was shot from the accused's gun.
Akizungumza nje ya mahakama baada ya uamuzi huo, Babu Owino ameapa kuendelea kumsaidia DJ Evolve katika safari yake ya matibabu.
I will walk by DJ Evolve's side. I will always be there for him. And in fact, I'm planning to take him to India for further treatment. And I'm praying to the Almighty God to grant Felix both the physical and spiritual strength to heal Felix and to ensure that Felix walks in the near future.
Babu Owino amekuwa akilipia ada za matibabu za DJ Evolve tangu tukio hilo la Januari mwaka 2020 na kufikia sasa amegharamika zaidi ya shilingi milioni 58.6. Busara Naman, K24, saa 1.